Katika hatua za kuendelea kuimarisha utekelezaji wa huduma za chanjo nchini Tanzania, Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Chanjo unaendelea kuimarisha huduma hizi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa kuhakikisha mtoto anayefika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya nchini anapata huduma ya chanjo inavyostahili. Na hii ni baada ya maboresho ya huduma hizi katika maeneo tofauti hapa nchini, ikizingatiwa na huduma bora baina ya mtoa huduma za afya kwa mteja, kutoa huduma nzuri na ya kuridhisha juu ya huduma hizi za chanjo. Waganga wafawidhi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wana wajibu mkubwa wa kuweza kusimamia zoezi hili kwa watumishi walio chini yao, wakizingatia ufanisi lakini pia mawasiliano bora kituo cha kazi, hali ambayo itasaidia kuongeza hamasa zaidi kwa watoa huduma hawa kuendelea kuhamasisha wateja wanaofika kwa ajili ya kupata huduma juu ya faida au umuhimu wa huduma hii ya chanjo. Lotalis Gadau kutokea Mpango wa Taifa wa Chanjo, Wizara ya Afya, anafafanua haya.
Tupo hapa wilaya ya Hanang tukiendelea na mafunzo kwa watoa huduma ngazi ya vituo. Na vitu muhimu ambavyo tumekuwa tukizingatia katika mahusiano haya ni kuboresha mahusiano mahali pa kazi. Lakini zaidi sana ni kwa watoa huduma vitu vya msingi vya kuzingatia wakati wanatoa huduma za chanjo. Kitu cha kwanza muhimu ni pamoja na mteja anapokuja kwenye kituo akaribishwe vizuri, apewe pole, kuna wengine wanatoka mbali. Na vile vile kabla ya kuanza kutoa huduma lazima amuelimishe mteja kwamba ni kitu gani ambacho ataenda kumpa mtoto siku husika. Kama ni chanjo lazima amuelezee kwamba ni aina gani ya chanjo anayoenda kumpatia na faida ambazo atapata huyo mtoto. Sio hilo tu, lakini inabidi pia aweze kumwambia kwamba ni lini huyu mtoto anatakiwa arudi tena kwa ajili ya chanjo nyingine, kwa sababu tumeona watu wengi akipata chanjo ya kwanza, hudhurio la kwanza, hudhurio lingine anakuwa haelewi, kwa sababu pale anapoondoka hajapewa ufafanuzi ni lini aweze kuja na waweze kupanga. Huenda siku aliyompangia huyo mzazi au mlezi yeye akawa hana nafasi.
Na ripoti kutokea katika mlima maarufu kabisa unaojulikana kama Hanang, kama unavyoona. Hii ni kutokea mkoani Manyara. Mimi ni Amos Mwakitalu. Usikose kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na YouTube ukiandika elimu ya afya kwa umma, lakini pia 199 ndio namba ambayo unaweza kuitumia kwa elimu na ushauri juu ya masuala ya afya.